Kwanza namshukuru Mungu kwa kupata pointi tatu za leo, sababu tumetoka Dar, safari ya umbali mrefu, tumekuja Mwanza kuja kuzisaka pointi tatu. Nilitegemea mechi haitokuwa rahisi, ila namshukuru Mungu tumepata pointi tatu. Wachezaji tumepambana, makocha kwa pamoja tumeweza kupata pointi tatu. Pointi tatu za leo zina umuhimu mkubwa sana, kwa sababu ili tuwe machampion lazima tushinde mechi kama hizi na tupate pointi tatu hizi hizi zinazoongezea tuweze kuongeza kwenye msimamo wa ligi.
Bado anageuka nayo Fiston Mayele, Fiston Kalala Mayele, wanamsemo kule kwao Lubumbashi, wanakwambia alichokifanya jana akakifanya leo, na haya ndiyo mambo yake siku zote. Lakini kwa lugha ya kwao wanakwambia oyo esalilobi asalilelo eza makambo na yeye tuleshi.
Kwa mimi namshukuru Mungu na mashabiki, tuendelee kusapotiana, kupambana ili tuweze kuchukua ubingwa. Asanteni watu wa Mwanza, asanteni Yanga Afrika, mashabiki wote wa Tanzania wanaoipenda Yanga waendelee kutusupport.